Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambaye siku ya leo alitangaza rasmi kuzungumza na waandishi wa habari na walifika nyumbani kwake mapema kusikiliza tamko lake la nia yake ya kugombea nafasi ya wenyekiti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Viongozi mbalimbali wametinga nyumbani kwa Mbowe, na hapa namzungumzia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, lakini pia mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria Ezekia Wenje ni miongoni mwa wanachadema waliofika nyumbani kwa mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho Mbowe anataka kuzungumza siku ya leo, na kubwa ilikuwa ni kujua mpango wake na msimamo wake wa kugombea nafasi ya uwenyekiti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kubwa zaidi, Freeman Mbowe ameweza kuelezea historia na ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hadi hivi sasa, na baada ya hapo ametangaza moja kwa moja nia yake ya kugombea uwenyekiti. Amezungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi amezungumza kuhusu kuongoza chama cha upinzani kwamba kunahitaji ulinzi wa Mungu. Kazi ya ujenzi wa chama cha siasa cha upinzani katika nchi za Kiafrika haijawahi kuwa rahisi. Ni kazi iliyojaa maumivu na inayohitaji sio tu ujasiri wa kibinadamu bali pia ulinzi wa Mungu. Miaka 12 ya kwanza Chadema iliongozwa na watangulizi wangu Mzee Edwin Mtei kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 1998, lakini pia Mzee Bobu Mohamedi Nyanga Makani kuanzia mwaka 1998 hadi 2004. Huko nyuma wazee wetu hawa walifanya kazi Benki Kuu ya Tanzania kama magavana na naibu gavana. Aidha, kwa nyakati tofauti walikuwa watumishi waandamizi katika serikali ya awamu ya kwanza na awamu ya pili. Walipoasisi chama, mmoja alikuwa mwenyekiti wa kwanza na mwingine akawa katibu mkuu wa kwanza. Ni sehemu ya yale aliyoyaeleza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake. Lakini kubwa lingine ambalo amezungumza Freeman Mbowe ni kuhusu mali zake ambazo zilitaifishwa na kumlazimisha aweze kuunga juhudi. Yaani mali zake zilitaifishwa na kulazimishwa aweze kuunga juhudi. Anasema miradi yangu mingi ya kibiashara ilibomolewa, mali zangu nyingi kutaifishwa na serikali kwa njia ya kikatili zilizopitiliza. Yote haya yalifanywa huku nikipewa shinikizo la kuunga mkono juhudi, na kama siko tayari basi nikubali kuachana na Chadema kwa ahadi kuwa ningerejeshewa mali zangu zote zilizochukuliwa. Ni mwenyekiti wa Chadema ameelezea vitu vingi sana, historia ya Chadema mpaka wamefika hapo, lakini kubwa zaidi kama nilivyokuambia, ametangaza rasmi nia yake ya kugombea uwenyekiti. Hivyo bato ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu pamoja na mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe ambaye anamaliza muda wake. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema atagombea nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho ambao amekuwa akihudumu kwa takriban miaka 20. Mbowe aliwaomba wanachama na baadhi ya viongozi wa Chadema kumpa saa 48 ili kuamua ikiwa atagombea nafasi hiyo baada ya wanachama hao kukusanyika kwenye makazi yake kumshawishi agombee tena. Mbowe ameomba kuongozana na baadhi ya viongozi ambao wamefika hapo moja kwa moja makao makuu ya Chadema kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea uwenyekiti. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini kubwa na mengi zaidi tutazidi kuhabarisha hapa makundi ambayo yamejigawa katika chama cha Chadema ambao wanamunga mkono Tundu Lissu, lakini pia wale ambao wanamunga mkono Freeman Mbowe. Baada ya Mbowe kutia nia ya kuendelea kuwa mwenyekiti wa Chadema, nini ambacho kitatokea? Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.